Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Amma ba'd, tunaendelea na pale tuliposimama jana katika aya ya 24 ya Surat Al Mutaffifin, tulipokuwa tunaelezea habari za al-abrar watakuwa katika fi naim, neema isiyokuwa na mfano, isiyoweza kufahamika na binadamu yeyote au kiumbe chochote ambacho hakijafika wakati wake kujua jambo hili. Kila kitu kina wakati wake, wakati wake mpaka watapopelekwa na kutiwa katika pepo, katika naimu hizo, hapo ndo watajua inna al-abrara fi naim. Ila tena basi anayetuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sura hii kwamba Mwenyezi Mungu anasema ala al-araiki yanzurun, hawa watakuwa wamekaa katika viti vyao wanatazama. Sasa hii wanatazama nini? Wanatazama kila kitu, sema wewe madhal kawacha yanzurun bila kupewa maf'ulun bih, bila kukamilisha kwa mtendwa, inakupa majali ya kufikiria kila kitu, kinaingia kila kitu Na dalili wewe tazama, ukipiga jicho pahala pamoja tu, piga jicho tu hivi, upeo wa macho 180 degrees yako unavyoona au kitikisa kichwa kidogo kulia na kushoto, unaongeza mandhari unayoona. Ukihesabu ukaambiwa tazama dakika 5, alafu fumba macho, tuambie vitu ulivyoviona, utachoka kuhesabu. Zaidi ya vitu milioni viko tele unaviona, kila kitu unakiona, na mpaka mchanga ule unajua idadi ya mchanga ule mchanga, mawe, nini, maji yanapita, uchafu, subhanallah. Yani ala al-araik yanzurun, na kubwa lao katika yote haya yanzuruna ila wajhi al-kamali wal-jalal, ila wajhi al-kamal wal-jalal, ila wajhi rabbi. Na haya Mwenyezi Mungu anatupa picha yake, anatoa katika nafsi ya yule mwenye kutazama, anakuonesha namna gani athar ya yale anayoona yanatokeza katika uso wake. Akasema katika aya 24, taarifu fi wujuhihim nadhrata an-na'im. Tumesema nadhra hii sio kutazama, nadhra hii ile surur wal ishraq wal farah, ile yani wujuh yawmaidhin musfira dhahika mustabshira, inabashir kila la khair, unang'ara, unanawir, uso. Taarifu fi wujuhihim nadhrata an-na'im, mng'aro, nadhra ni mng'aro ulio safi, uzuri, bashasha, furaha, yani ya neema. Ala rais wanasema inna al-abrara la fi na'im, basi naimu ile athari yake unaiona wewe mwenye kumtazama yule mtu alikuwa katika neema zake, unaona ile neema yake katika uso wake. Uso unazungumza mambo mengi ni uso, your face is like a book where men can read strange matters, wanasema. Uso wako kama kitabu, watu wanaweza kusoma mambo chungu zima katika uso wako. Nafahamika hapo? Watu wa psychology hao wanachambua chambua kutoka na uso wako tu. Na Mwenyezi Mungu akikupa yale mambo mazito mazito, kama Uthman ibn Affan alipomwambia sahaba moja, mali ara zina fi ainaik, mbona ninaona zina katika macho yako? Akasema huyu sahaba, awa baada rasul baada ya mtume kuna mtume mwingine anashushwa wahi tena? Hakuna. Lakini naye anasema ni nyoyo za mu'minin laha uyun yanaona mambo sio na wengine. Fakefu watu wa peponi wanavyoona wenzao katika neema hizo, zisionekane neema, zinaonekana. Akaambia, wallahi nimemwona bibi moja, basi nimemtazama mtu mzima kwa kumuonea huruma, sio kwa kutazama kwa sababu mwanamke mzuri. Akatazama watu wanavyochukua vipi maana ya huyu mtu anavyomjibu Umar Uthman ibn Affan. Tayib, tukieleza hii aya taarifu fi wujuhihim nadrata an-na'im, Ule mng'aro na zile sifa za uso, ulikuwa na bashasha, una furaha, unabashir kila kitu. Wujuhu yawmaidhin musfira dhahika mustabshira. Pale akasema basi nyuso zao tunatosha. Kefu hiyo neema wanayohisi wenyewe waliokuwa katika neema hizo, hali gani? Allahumma ij'alna min al-abrar, Allahumma ij'alna min haula ya Rabb. Taarifu wujuhum nadhrat naim. Halafu baada hapo hawa al-abrar, hawa fiiliyin, hawa wako juu kabisa, hawa kila kitu chao special. Hawa katika nini katika first class au ndio royal class, hawa kila kitu chao special. Watu wa chini hawavioni kabisa vingine huko. Mnaambiwa tu kuna nini, mathalu jannati allati wu'ida almuttaqun, mfano wa pepo ambayo waliahidiwa wacha Mungu. Wanaambiwa kuna nini? Fiha anhar, anhar wa anhar wa anhar wa anhar, mito aina nne. Anhar ya mwanzo mito min ma'in ghairi asin, maji hayo yasiyovunda, hayavundi kabisa, maji siku zote safi kabisa, mazuri fresh. Mto wa maji. Sasa maji hapo duniani hapo tunaona maji huko si duniani. Hebu fikiri watu wote wakusanywe, watu wa peponi wote, na maji yanapita tahti min tajri min tahti al-anhar, au tajri tahtaha al-anhar, zenye kuanza pale pale katika mabustani yao, na nyingine zinapita njia tu, pipe zake zinakwenda zinatoka sijui wapi huko zinaenda huko, kama maji ya majumba ya town yote yanatoka pale kwa inapita tu, unaunga pipe yako unachukua tu. Kwa hivyo kuna min tahti anhar tajri tahta al-anhar. Tayib, maji ya peponi mengi. Naam, wewe tazama jambo moja tu, tazama miujiza moja tu, kwamba maji yalikuwekwa katika Kaaba, maji ya Zamzam, katika jangwa lile, katika joto lile, katika ukavu ule. Hebu tazama tukio kuje kuambiwa achimbe Abdul Muttalib, anaona rua, anaona nini? Anaona kama kwamba kitu kinamwambia ihfir Zamzam, ihfir Zamzam. Na kabla Uislamu bado ndo kwanza Abdul Muttalib kijana, ndo kwanza na mtoto mmoja Al-Harith, na akaendelea kupata watoto chungu zima. Alafu tena mtoto kijana mdogo bado akaambiwa chimba chimba, anaona kama sijui malaika sijui anamwambia nenda pale fulani pale chimba. Basi toka kuchimbwa shule mpaka ukaja Uislamu si chini ya miaka zaidi hata miaka 60 70 pengine, na maji watu wakinywa Zamzam. Na ulipokuja Uislamu na watu kuanza hija, hebu niambie jangwa kama lile, hebu chemchemu kama ile ndogo inaweza kutoa maji ya kuonyesha wewe leo milioni ngapi siku hizi wanakwenda umra watu? Kila siku maji wanakwenda, si asubuhi, si mchana, si jioni, si usiku, si nyakati zote, siku za hija ndo kabisa. Na maji haya kauki. Kisima gani chenye kukaa miaka yote au nusu yake au robo yake, hata 1% yake ifiki? Wewe kusikia visima vinakaa miaka 300 400 si aghalabu, lakini miaka 1500 maji yamepelekwa pipe huku na huku na huku kila pahala. Maji yanapoa kila mtu gelo 5, yadha chukueni, pakieni katika ndege, katika magari chukueni. Maji yamesambazwa mpaka Madina, mamilioni kwa mamilioni, kila siku watu wanakunywa na haishi. Hatazama miujiza. Watakuuliza vipi min ma'i ghairi asin ya peponi? Abadan, kadri utakavyofikiri, na kila mmoja na maji ya kutosha. Haya, mathalu jannati allati wu'ida almuttaquna fi anharu min ma'in ghairi asin wa anharu min labanin, na mito ya maziwa, maziwa kwa mito. Haya tunakamua kamua tu kwa wanyama wetu, ng'ombe, ukitia katika matanki makubwa ya nini lita 20,000 au 30 au ngapi, hata 50 100 huwezi kutimiza. Mji uwe mkubwa vipi? Leo unaambua mito na mito, unajua wingi wa kitu kinachokuwa katika mito yenye kwenda anharin min labanin, tena maziwa yenyewe basi lam yataghayyar ta'muhu, hayajabadilika kabisa tamu yake, hayaharibiki wala hayagandi wala chochote. Wa anhar, kwa sababu kitaka mtindi kuna mtindi mwingine, haya chivyo lam yataghayyar ta'muhu. Wa anhar, na mito mingine. Je, wa anharu min khamr, Levi, sio katika machupa, katika levi, ladhatin lisharibin, huo anaona utamu wake yule mwenye kunywa, nyi hamtoona ng'o wala hamtoona, ila uende peponi. Duniani hamtoionja, na anayejizuia asinywe duniani atakunywa huko inshallah, na anayekunywa bila kutubu hataonja ng'o. Subhanallah, hii mito special bwana, khamrin ladhatin lisharibin, mvinyo wa kila aina, na hajui kila anayekunywa tuna utamu. Leo kunywa ulevi wa duniani chungu, ha? Lakini mtu anakunywa tu anapapia tu. Wanhar min asalin musafa, asali purified, musafa iliyokuwa safi kabisa, iliyosafishwa, musafa iliyosafishwa. Nani kasafisha? Inajulikana bila hata kutaja. Allah ikiwa kamkalifisha malaika, ikiwa nini, kun fayakun, ikiwa vote, lakini ishasafishwa. Hakuna yote atakaye claim akasema mimi nilosafisha. Nilosafisha nini? Asali, asali musaffa. Hii mito na mito si mto mmoja miwili, mito kila pahala katika jannat. Tumesema akali ya mtu ambaye anachokirithi huko peponi anatizama upeo wa macho yake kilomita ngapi? Kilomita masafa miaka 2000 ndio kilomita zake. Hesabu mwenyewe. Si wazungu mahodari wakishindwa na kilomita wanasema nini? Wanatumia light years, 3.4 4.3 light years ndio galaxy ya karibu na sisi, Armeda iko 4.3 nini light years, yani light years yani kilomita 300,000 times nini times 20 times 60 times 60 times 30 times 365 times 4.3 million. Hatizama ndio utapata ile masafa. Anashindwa hata kuhesabu, basi atumie light year, atumie nini? Lakini Mwenyezi Mungu ikiwa mtu mmoja ni portion yake ndogo tu ya peponi masafa 2000 years, miaka ndio shamba lake, pepo yake, anaona mwanzo wake na mwisho wake, panorama anaona kabisa. Sio? Subhanallah, Mwenyezi Mungu anapotusifia vitu ajabu. Na hii mito mine na khamri ndani yake humo, hii ni mito wingi wake vipi? Wewe vipi unaweza kupata mto asali katika kwa mito, sio kwa machupa tu. Lakini sasa kuna aina nyingine kwamba wanakwambia yusqauna min rahiqin makhtum khitamuhum misk, aya 25. Yusqauna, watanyweshwa. Nakumbuka Sheikh Kishki zamani nilikuwa nasikiza keseti yake, utaona mikono watu wananywisha katika hodhi, katika maji. Kuna watakaonyeshwa na masahaba, kuna watakaonyeshwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuna watakaonyeshwa haoni mikono iko wapi. Wasaqahum rabbuhum sharaban tahura. Na hodari Sheikh Kishki Abdul Hamid Kishki rahmatullah alayh, hodari wa kupanga yale maneno, akakupa ile habari itakukaa maisha miaka mingapi, 40 sasa hivi toka ninaposikiza na 45 40 ngapi, lakini still nakumbuka yale maneno alikuwa akisema katika keseti ile. Subhanallah, yani aina za vitu hivi. Halafu kuna yusqauna, sio kwamba utakwenda wako utakao kunywa wenyewe, wanatamani utakunywa unataka wewe, lakini wewe ukitamani tayari kijana kishakuja, wildanun mukhalladun ghilman, vijana wasozeka anakuja tayari wanakupa. Hawa wanahudumiwa yusqauna. Kuna wengine watakwenda kwenye wanywe, innal abrara yashrabuna. Sio lazima kila mara utakaopewa, la, mimi sasa nataka kuja kuchangamka mwenyewe nikachote mwenyewe nikanywe. Sasa yashrabuna tofauti na yusqauna. Yashrabuna natamani mwenyewe, yusqauna heshima yao, hadhi yao, kicheo chao walichokuwa nacho, wanastahili kuhudumiwa, wanahudumiwa na vijana. Kwa hivyo ukifika stage wa kuwekewa wildan, watoto vijana daima umri wao mukhalladuna, wakikuletea biakwabin wa abariqa wa kasi min ma'in. Maana imetajwa ma'in, imetajwa hapa ni yusqauna min rahiqin makhtum.
Ukisikia mito yote ile mito fi rahiki makhtum special, acha hivi special ni hii order hii ya watu al-abrar, haiendi popote ila huko katika royal. Hii huko huko rahiq. Ukisikia rahiq wanasema nini? Rahiq al-khamr as-safiya an-naqiya al-bayda, meupe masafi mazuri kabisa, a'la nau ya hali ya juu kabisa. Tena hayo huyakuti katika mito special packed, wamepeki vizuri kabisa, tofauti kabisa. Jamani, tunaposoma vitu kama hivi tutizame ubovu wa vinywaji vya duniani ili ujue uzuri wa vinywaji huko. Mimi sitoki ila kwenye vinywaji tu leo. Wacha tupige tulewe, kalewa kalichapa tembo. Hasi ndio duniani, chibuku, sijui gongo, tembo. Sana sana kalewa kalichapa. Ndio ulevi wetu. Na wazungu wamejitahidi kulewa, hakuna ulevi wote uliokuwa mtamu usisikie. Lakini mdomo unazoea. Ukishazoea tena khalas huwezi kuacha. Shetani akwambia tamu wewe kunywa tu. Inakutia joto hiyo, nchi za baridi hizi. Ukishaanza kunywa tena kitu chochote moyo unatamani. Lakini hata una utamu bwana, wala usisikie. Aina zote za ulevi unaofanywa, akiwa na mawiski na mavodka na maramu na mashampeni, majoni Walker, sijui nini, chupa kila aina, kila rangi na kila utamu, lakini yote pumbavu na hasara tu. Wewe unajua ulevi unapotengenezwa huko, na yote na madhara na magonjwa chungu nzima. Ulevi unaotengenezwa, basi nikupashe kwamba haya mawiski na mavodka na yote haya, ukichukua top 10 kwa bei zake, hakuna yapungua milioni bwana dollars, na 3.4 million dollars, 6.9, sio 8 point ngapi, top 10 ukichukua. Lakini bwana, hicho nilichokuambia uamini kwamba top kabisa, the most expensive liquor, kinywaji ghali kabisa kinatengenezwa Italiana, wanaita Di Amalfi Limoncello Supreme. Chukua nini hilo? Di Amalfi Limoncello Supreme. Unajua kiasi gani? Nikikwambia chagua nipe kiasi gani mara 10 utaweza kunipa bei. $44 million chupa moja. $44 million. Katika net utaziona. Halafu basi chupa zenyewe na staili yake na ndani limoncello, yani na kitu katika imo ndani ya nakha utamu wa nini, essence ya ndimu na nini, na inatengenezwa Sicily huko Italy, na chupa yake shape yake, hata kile nini cha mdomo wa chupa, vitu vyote vinatengenezwa kwa dhahabu, kwa diamond, 13 karat diamond. Sikwambii seal yake na vifuniko vyake, kila kitu special. Lakini wako wenye pesa za kuchezea 44 milioni kama unavyotumia shilingi 50 au shilingi 100, wala si chochote wala chochote. Sasa hivi ni kwa ajili ya watu hao, si ndio starehe zao za dunia, na starehe. Lakini sasa ukanywa ulevi huo ambao ulevi wote huo na hata wafanye vipi, lakini ulevi wa dunia una madhara chungu zima. Na kama anasema qala Dhahak, Dhahak anasema an Ibn Abbas, ananukulu Ibn Abbas anasema fi lkhamri arba khisal, fi lkhamri arba khisal, una ubovu minne, mambo manne ya sifa mbaya ndani yake: asukr wasuda walqai walbol. Asukr inalevya, wasuda inakupa nini? Headache. Walqai inatapisha, walbol inakojolesha sana. Hii ni sifa za nini hizo? Sifa za ulevi wa dunia. Akasema fadhakara Allahu khamra aljanna, khamra aljanna, fadhakara Allahu khamra aljanna fanazaaha an hadhihi alkhisal. Akataja Allah ulevi wa peponi akazitoa. Nazaa sio kutoa, akatoa tu nazaa, tunasema naziat, kuvuta kwa nguvu, yani kabisa, wala usikurubishe nini zote za side effects zinazopatikana za ulevi za duniani, ukasema tu ukasema labda pengine ukisikia neno khamru ulevi ndio maana yake abadan, nazaaha an hadhihi khisal, Yutafu alaihim bikasi min ma'in, wanapitishiwa viglasi vya nini vya ma'in, aina ya ma'in hiyo, sio la Diamalfi ile tuliotaja sasa hivi nini tunasema Diamalfi Limoncello Supreme, la, hii nini special kazi ma'in baydha, meupe, ladhati lisharibin. Nenda katika safati zama katika utamu wanaona wanywaji tu. La fiha ghaulun wala hum anha yunzafun. La fiha ghaul, hayana madhara hasa kazi ino create problems za digestion katika tumbo, wala hum yunzafun, wala haviwalevi. Au kama katika sura Al-Waqi'a, wayatufu alaihim wildanu mukhalladun biakwab wa abariq, mabakuli, mamagi, majagi, mabirika, manini, wakasin. Na ukitajua kasi siku zote ni glasi iliyojaa ulevi ndani yake. Wakasin min ma'in la yusaddauna anha wala yunzifun, hasabibi wala hawaleveshi wala nini, wala hawapotezi fahamu yao abadan. Hivi ndivyo nini, ndivyo unaposema nini ulevi wa peponi. Na leo ukitizama, kamuulize Google, sisi tushamuuliza Qurani, ametuambia hizi sifa, au sio? Akimuulize Google sasa, nini effect ya nini ya ulevi wa duniani, liquors na alcohol, anakuambia inasababisha high blood pressure na ma heart disease, magonjwa moyo, na ma stroke unapata, liver disease, maini, magonjwa yake, digestive problem, usagaji wa chakula na problem ya kila aina, kensa ya ziwa, kensa ya mdomo, kensa ya shingo, koo, kensa ya esophagus, kensa ya voice box, kensa za kila aina, liver, colon na mpaka tundu kutoka choo kikubwa, rectum. Haya yote, jua yote haya inadhoofisha nguvu za kuzuia ni magonjwa, immunity system ina weakening of immunity system. Wacha hayo tu, halafu basi tena ina nini, inazidisha chansi za kupata maradhi haraka haraka ikiwa immunity yako, manaa yako ni ndogo sana. Yoyote haya inaharibu power yako ya kuweza kusoma, kujifunza, memory yako, thinking yako, kufikiri inaharibu, ambayo wanaita nini? Wanaita kitu kinaitwa dementia. Dementia hii, dementia ni aina ya magonjwa mbalimbali, several diseases ina affect memory yako na power yako of thinking, ya kuweza kufikiri, na ability to perform daily activities. Huwezi mko kila mara unajiona mgonjwa, kila mara unajiona huna nguvu, huna ile nashati, huna uchangamfu kabisa. Na maradhi haya yanakuwa kila wakati wakikua zaidi na ulevi kwa siku nyingi sana, ndio mainly katika ulevi, sio vitu hivi ulevi tu, hata vitu vingine, lakini ulevi uko top katika mambo haya. Kwa hivyo ma blood pressure na mashuka nini inasababisha dementia. Kwa uzito, obesity, overweight, yani kwa mna uzito zaidi unasababisha pia kuvuta sigara, lakini drinking too much alcohol ndio sababu kubwa katika vitu hivi vinasababisha magonjwa haya. Kwa hivyo unakuwa kiwiliwili, huna nguvu, huna nashati zaidi, na unajihisi hata ile tabia yako na karakta yako inabadilika, unakuwa na depression na kila kitu. Haya ndio majumla ya athari ya nini unaweza kupata kutokana na hivi vinywaji vya duniani. Kwa hivyo inna al-abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura, aina nyingine, brandi nyingine, kafura aina yashrabu biha ibadullah, wanakunywa waja wake, yufajiruna tafjira. Aina nyingine tena, wayasqauna fiha kasan kana mizajuha zanjabila, mchanganyiko wake zanjabila, ainan fiha, ni chemchemu hiyo ndani yake. Jina lake nini? Utaona imeandikwa pale salsabila, salsabil. Kwa hivyo tukitizama hizi chupa special zinakuwa sealed, vinapigwa muhuri na kufungwa kabisa uzuri kabisa. Unajua kwao katika hiyo namna gani unazoea chupa zilizofungwa vipi na karatasi yake, inakwambia yusqauna min rahiqi makhtum khitamuhum min rahiqin, wananyweshwa na special zile chupa zenye kufunguliwa zile, Hii rahiq aina special, the best of all nini, all ya nini ya ulevi, yusqawna rahiq, tena makhtum. Na makhtum manake very well sealed, yamefunikwa, yamepigwa muhuri, yamezingwa kabisa. Hakuna, sio kama kwamba wao wanajua kunini kuzisili uzuri, kuzifunga uzuri chupa zao na pana vizibo havifunguki. Kwanza juu ile utafute kisu kwanza uchane si kitu gani packing yake na nini. La, packing ya huko yusqawna min rahiqin, rahiqi makhtum. Tazama makhtum, alafu kakwambia khitamuhu misk, khitamuhu misk. Wakenda katika tafsiri mambo mawili. Tunajua sisi makhtum na khitam, ukitia mimu ukaondoka, tia nunu kashabadilisha maana. Makhtun, khitan, khitan katagovi, makhtum kupiga muhuri, kufunga, kusil, khatim ndio piga nje muhuri bwana, barua tayari, kila kitu, basi bado muhuri tuna saini ya bosi, au sio? Ikisha kwa makhtum, kishapigwa na makhtum hiyo moja. Na unaposema khatamun nabiyin, khatimin nabiyin wa khatamin nabiyin, iko kwa fatha na kasra, Kwa kasra khatimin nabiyin ndio hii tunasema sisi ni the stamp of all prophets, yani mwenye special nini quality amongst nini, baina ya nini, baina ya mitume khatim. Na pete khatima na pete pia, na pete khatim na khatim wewe, kwa sababu zamani mihuri, zamani pete ya mtu ile inachukuliwa inapigwa muhuri, hatuna haja kuandika ni basi kwa wino inapigwa khatim. Sasa khatim ni pete, pete wa mitume, au khatim nini the seal, na inakuja ndio nini khatam kwa fatha ndio mwisho, yakhtim kule. Kwa hivyo ukisema yusqauna min rahiqin, rahiq yenyewe makhtum, iliyozibwa iliyofungwa kwa muhuri, au makhtum hapo imefungwa vizuri, hanywi mtu yoyote ila aliyekusudiwa. Hataweza kufungua ila kwa password yake mwenyewe aje kufungua, hakuna. Naam, kwa wale abrar nafikiri yote mtu wa peponi tuende utoke economy uingie uende zako first class kule. Abrar basi khitamuhu misk, khitamuhu tunachukua maana ya pili sasa, mwisho wake. Unajua kitu unakunywa juice au kitu chochote kile kinywaji kizuri, unaona bado robo tu kuisha, ije ile the last sip ile unapochukua mwisho ile, si unaona raha yake ile. Na huku una ya leti ingekuwa nayo bado zaidi. Unamaliza unaona unaacha utamu mdomoni. Khitamuhu mwisho wake katika kunywa kwake inakubakishia miski. Sio miski ya duniani jamani, miski ya huko. Miski ya huko inaweza kuwa imebadilika kwa rangi, kwa shepu, kwa tabia zozote zile, kwa nini wanasema property zake. Inaweza kuwa hichi kinywaji hichi huku ikawa ni kitu kigumu solid, ya peponi peponi, ya duniani duniani. Na huwezi kujua duniani, kwa unajua basi ndio kwa mshaonja hapa tena, haina haja kwenda peponi. Lazima iwe tofauti. Kwa hivyo khitamu mwisho wake katika kunywa kwake unaona kama miski. Wewe utachukulia kama miski ndio ile harufu nzuri na ni ya miski tu, ya mafuta mazuri, lakini miski yenyewe maana Allah wahdahu alam. Khitamu miski. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Hii kesho inshallah, falyatanafasil mutanafisun. Na basi natosha tena, tumeshalewa tushachapa tembo, sasa tuamke sasa. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Maneno matamu ya tulevya, Alhamdulillah.